Ukisikia watu wanasema usafiri kafiri, wanamaanisha hiki ambacho nimekumbana nacho siku za hivi karibuni. Nikiwa Kigoma katika mishemishe zangu za kusaka riziki, ghafla napigiwa simu kwamba natakiwa kutoka katika wilaya ya Kibondo kwenda Kakonko. Nikauliza wenyeji wa pale kwamba ni usafiri gani ambao naweza kuupata kwa muda huo. Nikaambiwa kuna vigari fulani hivi vinaitwa mchomoko. Basi nilipodadisi sana nikabaini mchomoko ni vile vigari fulani hivi maarufu kwa jina la Probox ambavyo kiuhalisia vinabeba abiria watano, wakizidi sana ni sita. Basi nikajongea sehemu ambazo zilikuwa zimepaki gari hizo, nikaingia na kuchukua siti baada ya kukuta mbele tayari kulikuwa na abiria mmoja pamoja na dereva, na siti za nyuma walikuwepo watu wawili, kwa hiyo mimi nikawa abiria watatu, jumla tukafika abiria watano. Nikajua kwa kuingia kwangu kwenye gari hiyo safari ingeanza, lakini haikuwa hivyo. Nikashangaa kusikia eti bado gari haijajaa. Nikajikuta nimeguna na kuuliza, kwani jamani, hii gari tunapanda abiria wangapi? Jamaa mmoja aliyekuwa akipiga debe akaniambia kwa kejeli, "Ah, we kwani mgeni huku? Gari itaondokaje na abiria wanne bwana?" Baada ya kukoromewa nikajifanya mjinga, nikatulia tuli ili nione kitakachoendelea. Baada ya muda wakaja abiria wawili, mmoja akaambiwa apande mbele na mwingine nyuma. Jumla tukawa abiria sita, ukijumlisha na dereva tukawa watu saba ndani ya gari hiyo. Gari ikaanza safari tukiwa tumebanana ile mbaya. Dereva naye alikuwa akiendesha kwa tabu sana, tena siti alikuwa ameikalia kwa kalio moja tu. Hatukwenda umbali mrefu sana tukafika kituo kingine. Nikashangaa dereva anasimamisha gari na kuita abiria. Wakaja abiria kibao, mmoja akapaki mbele, mmoja akapakia mbele, wakafika wanne, watatu wengine wakapakizwa kwenye sehemu ambayo kwenye gari hiyo ni kama buti ya kubebea mizigo. Jumla tukawa abiria 10 pamoja na dereva tukawa 11 kwenye gari hiyo ambayo kiuhalisia kabisa ilikuwa ipakize abiria watano, wakizidi sana ni sita, na ile kibishibishi sana labda saba. Basi nikajikuta nimetoa simu yangu na kuanza kurekodi jinsi tulivyokuwa tumebanana, huku kila mmoja akiomba dua kwa imani yake tufike salama. Cheki hapo. Hiyo ni sehemu ya mbele hiyo. Wapo abiria 1, 2, 3, dereva huyo wa 4. Da, wakati kiuhalisia hapo walitakiwa wakae wawili tu, dereva na abiria mmoja. Na bahati mbaya sana njiani hatukukutana kabisa na traffic. Na sisi abiria haja yetu ilikuwa tufike tu tuendako. Nilifika salama Kakonko, lakini nikasema mimi sitakuja tena kupanda hivi vimchomoko, maana hakika nilichokiona ndio kile ambacho wengi wanasema usafiri kafiri. Hata hivyo, nashauri trafiki kuwa makini sana na vigari hivi vinavyoitwa mchomoko ambavyo vinasifika kwa kukiuka sheria za barabarani, kwani ni rahisi sana kusababisha ajali. Hii ni Sheko TV Online, maisha kwanza.